Bila shaka umesikia kuhusiana na taarifa ya ewe mwananchi kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, na utalifahamu hilo kwa kina na kwa undani. Niko na wageni hapa studio asubuhi.
Salama, habari ya kuamka.
Ni njema sana. Karibu katika studio za Loliondo FM.
Asante sana.
Msikilizaji wangu anapenda kukufahamu kwa majina. Karibu.
Kwa jina naitwa Elinlama Michael Kivaya, ni afisa uchaguzi wa jimbo la Ngorongoro.
Yeah.
Piga kura ni daftari linaloandaliwa kwa ajili ya wapiga kura wote watakaoshiriki katika uchaguzi mkuu, ambapo linasimamiwa na Tume ya Uchaguzi.
Sawa.
Sasa daftari hili linaandaliwa kwa kutumia BVR.
Ndio.
Wanatumia mashine ambazo zinatumika kuandikisha watu na kuwapatia kitambulisho.
Sawa.
Kuna tofauti kubwa ya daftari hili na daftari lililoandikishwa mwezi wa 10 mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wengi wanachanganya.
Ndio.
Wengine wanaamini kama vile kwa vile alijiandikisha kwenye ile daftari lile la uchaguzi wa serikali za mitaa basi ameshajiandikisha, lakini hili ni tofauti.
Ndio.
Hili ni sawa na tuliloliandikisha mwezi wa 7 ambapo mwaka jana, ambapo watu walipatiwa vitambulisho vile vya kupiga kura.
Mwaka jana. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kupatiwa vile vitambulisho, inawezekana kwa namna moja au nyingine kile kitambulisho au lile jina lililotokea kwenye kitambulisho alikuwa sawa, au taarifa zake kwa ujumla hazikuwa vizuri katika kile kitambulisho.
Sawa.
Kwa hiyo kwa awamu hii sasa anapata nafasi ya kufanya marekebisho kwenye zile taarifa ambazo zilitokea kwenye kumbukumbu zake za wakati ule.
Na ndio uandikishaji wenyewe.
Na ndio uandikishaji ambao tunaufanya kwa wakati huu. Jimbo la Ngorongoro tuna vituo vya uchaguzi 128 ambavyo tulivitumia kufanya uboreshaji wa daftari hili mwezi Julai mwaka 2019.
Ndio.
Lakini baada ya kufanya ule uboreshaji likaandaliwa daftari. Ili daftari kwa wakati huu litabandikwa katika kila kituo katika hivi vituo 128. Lakini sasa anachotakiwa kufanya mtu au mpiga kura, anatakiwa afike kwenye kituo kile alichopigia kura, aangalie taarifa zake zimekaaje, kwa sababu tunaendelea kuboresha daftari.
Ndio.
Aangalie taarifa zake kama ziko sahihi, na kama ataona ziko sahihi basi anatulia.
Ndio.
Lakini kama ataona taarifa zake hazijakaa sawa, vimeandaliwa vituo 128, 28 kwa wilaya nzima, kwa maana tuna kata 28.
Ndio.
Sasa hivi kwenye kila makao makuu ya kata kuna kituo kimoja ambacho kitakuwa kinawapokea hawa watu kwenye vituo vyote vya kata kuwafanyia marekebisho ya taarifa zao. Kimsingi sasa hivi tuko kwenye zoezi la uboreshaji, na swala la uboreshaji linatokana na taarifa zitakavyokuwa zimeonekana kwenye display, lakini pia wale ambao watakuwa walibaki kipindi kile.
Ndio.
Kipindi kilichopita tulitegemea kuandikisha watu 35,000, lakini tuliandikisha watu 40,000.
Ndio.
Kwa hiyo tulizidi 100%.
Kwa hiyo idadi ilizidi.
Kwa hiyo na sasa hivi tunategemea kupata marekebisho ya kama 7,000 hivi, lakini zinaweza zikaongezeka kutokana na mazingira ya kwetu kwamba taarifa za mtu zinaweza kuwa hazikukaa vizuri, lakini pia na umbali wa kutoka eneo moja kuja kwenye kituo inaweza kawafanya sa mtu sasa hivi, kwa sababu ni nafasi ya mwisho, watu ambao hawakujitokeza sana walikuwa sehemu za mbali kidogo, wakashawishika kuja ili kuweza kupata nafasi hii ya kujiandikisha kwa mara ya mwisho na kupata sifa ya kuwa wapiga kura.
Ndio. Ndio.
Labda nianze na sifa za mtu anayetakiwa kumwekea mtu pingamizi. Lazima awe ni mtu ambaye ni mwenyeji wa eneo husika, kwa maana ya awe amejiandikisha kwenye ile daftari.
Ndio.
Lakini zaidi ya hapo, ulitangulia inakuwaje namna ya kumwekea pingamizi katika zoezi hili?
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria na kanuni za zoezi hili la uchaguzi, zipo fomu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya shughuli au kazi mbalimbali.
Ndio.
Na kwenye, labda niende tu moja kwa moja kwenye hizi ambazo zinahusika na kupingamizi.
Pingamizi.
Kuna fomu namba 3B ambayo hii inamhusu yule mwandishi au afisa mwandikishaji mwenyewe.
Ndio.
Ana sifa, anazitumia hizi kwa nafasi yake kupinga jina lolote Kuwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wakati wa kuweka wazi daftari la awali la wapiga kura. Hii inafanyika na afisa mwandikishaji au yule mwandishi msaidizi au BVR kit operator, wote kwa kujiridhisha wanaweza kaamua kujaza hii baada ya kujiridhisha kwamba huyu mtu ana sifa husika wenyewe kama wenyewe.
Ndio.
Lakini kwa mtu mwingine yeyote ambaye ana sifa hizo nilizotaja, kwa maana ya ni mwenyeji wa eneo husika, amejiandikisha kwenye ile daftari na ameona kwamba kuna dosari katika taarifa za mtu fulani, basi anaweza akaja na akajaziwa fomu namba 5B. Fomu hii inafuta taarifa za mpiga kura aliyekosa sifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linawekwa na mtu mwingine ambaye ni tofauti na yule ambaye anahusika moja kwa moja kama afisa wa tume.
Asante kwa ufafanuzi huo. Zoezi hili la uboreshaji linaanza leo bila shaka. Hadi lini?
Zoezi la uboreshaji linaanza tarehe 17 ambayo ndio siku ya leo hadi tarehe 19, ni siku tatu tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasii au ni watake watu wenye sifa au wapiga kura kwa ujumla wahakikishe kwamba wanatumia hizi siku tatu vizuri kuweza kurekebisha taarifa zao ili wawe na sifa siku ya mwisho ya kuweza kupiga kura, kwa sababu hazitaongezwa tena.
Ndio. Ndio.
Tume imetenga siku tatu na zitatumika hizo tatu. Kwa hiyo zikipita, basi kama utakuwa hujarekebisha taarifa zako itakuwa ndio imepita. Kama tunavyojua kwamba kwa GN hii iliyotangaza maeneo ya utawala ya serikali za mitaa mwaka 2019, eneo la Waso ambalo mwanzoni lilikuwa ni eneo la kata ya Laurent Magaiduru sasa linahamishiwa kwenye kata ya Orgosorock.
Ndio. Ndio.
Sasa vituo vyake vile ambavyo vilikuwa kwenye kata ile ndani ya eneo la Waso automatically vinahamia kwenye kata ya Orgosorock. Sasa vituo hivi kwa kuwa vitapiga kura kwenye kata ya Orgosorock mwaka huu 2020, basi vinahamishiwa kwenye kata hiyo. Kwa hiyo sio mabadiliko pase, lakini ni mahamisho tu ya vile vituo. Vituo vinabaki vile vile, lakini vitakuwa vinatamkwa sasa kwamba viko kata ya Orgosorock.
Ndio. Orgosorock. Sawa.
Kwa siku hizi tatu sio nyingi, sio chache, ni nyingi, kwa maana ya mtu ambaye yuko ndani ya kata ajitahidi azitumie hizi siku, na ikiwezekana kama kweli anahitaji kupata sifa ya kuwa mpiga kura ajitahidi ndani ya siku hii ya kwanza hii apate nafasi hiyo, sababu bado watu wengi watakuwa hawajawa wengi sana, lakini akija siku zile za mwisho anaweza kukuta watu wote ndio wamehamasika sana, na wakifika pale anaweza kukosa nafasi hiyo kutokana na watu kuwa wengi.
Ndio. Ndio.
Ni wasihi kwamba zoezi hili ni la siku tatu na linafanyika kwenye kila makao makuu ya kata, na kimsingi ni haki ya kila mtu mwenye sifa kupata hicho kitambulisho ambacho ndicho kinachompa kibali sasa cha kuwa na sifa hiyo ya kwenda kupiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasihi watu wote wenye sifa kwenda kwenye vituo nilivyovitaja, kwa maana ya kituo kwenye kila makao makuu ya kata, na kama atakuwa hajanisikia anataka kupata ufafanuzi zaidi, aulize afisa wa kata husika kwamba ni wapi ambapo uboreshaji wa hizo taarifa unafanyika.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye kila kata kuna kituo kimoja ambacho kinahudumia maeneo yote ya kata. Huo umetoka kijiji gani ndani ya kata, ukifika pale unapata huduma. Kwa hiyo ni wasihi na wale ambao waliandikisha kipindi kilichopita wajitahidi wafike kwenye vituo vyao walivyojiandikishia.
Ndio.
Watakuta kwenye mbao za matangazo vimebandikwa, hayo madaftari yamebandikwa.
Ndio.
Hakikisha kwamba anatafuta jina lake na kuangalia kama picha yake, jina lake na taarifa zake ambazo yeye anazijua ndizo za kwake ziko sawa. Na kama atazikuta haziko sawa, basi naye atawiwa kwenda kwenye kituo kile cha makao makuu ya kata kwenda kurekebisha taarifa zake. Lakini kama kwa namna moja au nyingine anaona kwamba kuna mtu ambaye ana sifa
Ndio.
kwa sifa nilizozitaja hapa, basi anaweza akaenda pia kwenye kituo pale na kutoa taarifa hizo, na taarifa hizo ziwe zinajitosheleza ili kumwezesha yule msimamizi wa kituo, lakini pia watendaji wote wa vituo kuweza kutekeleza hilo, kuweza kumtoa au kumfuta kwenye daftari lile la wapiga kura.
Neno pia kwa afisa mwandikishaji wa kata. Neno lako moja.
Aha.
Unamwambia nini?
Maafisa waandikishaji wa kata tumewapa maelekezo mengi, lakini labda kwa ujumla wake niseme tu kwamba wao ndio wasimamizi wa shughuli zote za uchaguzi kwa eneo la kata, lakini shughuli za uandikishaji pia kwenye eneo lile la kata zao. Na kwa hiyo ni wasihi kwamba wajitahidi kutekeleza yale majukumu yao kwa maana ya kutoa ushirikiano kwa watu wote ambao wanaonekana kuhitaji msaada wao, lakini pia kusimamia zile sheria na taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili.
Haya, asante sana kwa elimu hii ambayo umeitoa kwa mwananchi kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia nikutakie ufuatiliaji mwema wa maboresho haya.